Anaondoka tena, wanapiga pale, inaonyesha wako vizuri Wakongwe sasa wanaonyesha kasi ya hali ya juu. Anagonga sasa Zefania, anajaribu kuichop kuingiza ndani kumtafuta Mugalo, kama anaweza kumkuta, anakuta sasa nambari 22 na nambari 23 katika umiliki, inaweza kutoka
Warusha Wakongo ni karibu na goli.
toa huyu nambari 22 Hassan Isa, na inaweza kutoka na wanarusha sasa Wakongwe, anakwenda kurusha huyu nambari 23,
Amerudi nyuma nje ya kamba kabisa, amerusha mpira mrefu
anarusha sasa, inamkuta goalkeeper Fatehi, anairusha vizuri, anaweka sasa katika gamba, anagonga nambari 8 mgongoni, anaichopu kama inaweza kuondoka, anagonga tena kichwa katika umiliki, anaiweka tena, anaigonga tena, control vizuri, lakini anakosa mawasiliano, anakaa vizuri, anajaribu kunyoka, anapiga nje.
kwa urahisi sana, shapiga mpira mbele.
Kwenda sasa kurusha Bangala FC, anarusha haraka haraka, na zikiwa ni dakika sasa za majeruhi, anajaribu kuondoka sasa huyu nambari 3 na unatoka sasa, unarushwa kuelekezwa Wakongwe FC,
Walikuwa kituo cha Michumbani,
bado anakaa vizuri,
tandika kapeti kwelikweli wale.
narushwa sasa,
Sisi bwana mchungaji, mashindano haya yako hapa
inapigwa sasa vizuri na nambari 2 huyu,
tu,
narushwa sasa, anajaribu kuichop na inatoka tena, unarushwa bado kuelekezwa Wakongwe,
jana tumehamisha vituo sio chini ya tumerudisha hapa Kabuku.
anarusha,
Ile jana uliwashukuru sana watu, lakini
anarusha sasa mpira,
unaweza ukaongea nao.
anarusha, anajaribu kuichop nani, inakuwa ni ndefu na anaweza kumpita Isa, anarusha sasa, inawekwa katika umiliki Isa, anajaribu kuiweka chini kwa ajili ya kuianzisha, na mpira umekwisha. Na hizi ni dakika 90 zimeweza kukamilika kwa kipindi cha pili, na mpira ni bao 3-2.
Na mtazamaji wa Chisco TV, moja kwa moja ni kwenye matangazo kutokea hapa uwanja wa mpira Kabuku, wilaya Handeni, mkoani Tanga. Kama ulivyoweza kushuhudia mtanange mzima mpaka dakika 90 zimekamilika, goli ni goli 3-2, ambapo unaweza kupata goli 3-2, ambapo hapa kikubwa ilikuwa ni kupata ushindi katika timu zote mbili. Lakini hapa kama ulivyoweza kuniona nipo na captain wa timu ya huko Handeni mkoani Tanga. Yeye kwa upande wake atatueleza kwa upande wao yeye umetumia njia gani mpaka ameweza kufanikisha kupata ushindi wa goli 3-2 dhidi ya wapinzani wao. Habari yako?
Salama. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru tumetoka salama kwenye mchezo, na kikubwa leo tumeshinda kutokana na tuliocheza nao ni watu ambao umri wao umeenda, ni wale wachezaji ambao ni wa zamani, japo wanajua kucheza mpira, ila vijana wetu kidogo wako vizuri kwa sababu bado damu changa.
Sasa ni njia gani ambazo mmetumia ili kuhakikisha kwamba mnapata ushindi katika mchezo huu, wakati ukizingatia nyinyi mmecheza na watu wakubwa, nyinyi bado ni wadogo?
Sasa sisi tumetumia udogo wetu, ule udogo wetu ndio tuliotumia.
Ndio unatumia. Kwa hiyo unawashauri nini vijana wenzio au unawaahidi nini mashabiki wenu ambao mmekuja kuwahudhuria nyinyi au kuwashangilia katika mchezo wenu ambao mmecheza hii leo?
Sawa, sisi tunawaambia kwa mashabiki wetu waje, asikate tamaa, ndio tunaanza Bangala FC, ndio tunaanza kucheza, naomba waje.
Na mtazamaji wa Chisco TV, huyo bwana ni kapteni wa timu kutokea hapo Handeni mkoani Tanga, ambapo yeye alielezea kitu ambacho wamefanya, wameonyesha nini kuhakikisha kwamba anapata ushindi katika timu hii katika mchezo huu. Lakini hapa pia nipo na kapteni wa timu ya Wakongwe FC kutokea hapa Kabuku, tumsikilize. Je, kwa upande wake yeye ni nini, ni njia gani ambazo wamefeli wapi kuhakikisha kwamba wamefeli mpaka wameweza kupitwa na wenzao au wapinzani wao kutokea pale Handeni, wameweza kuchukua goli 3 wao wakiwa na goli 2. Tumsikilize kwa upande wake yeye. Je, wamefeli wapi? Habari yako kwanza.
Salama, habari ya leo?
Salama. Wewe kama Mkongo kutokea hapa Kabuku, je, mmefeli wapi kuhakikisha kwamba hamjaweza kutoka na ushindi katika mchezo huu?
Hapana, hatujafeli, ila mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kufunga, kudraw.
Je, sasa wapinzani wenu ambao mmecheza nao, wao ni njia gani labda wametumia mpaka kuhakikisha mmetoka na ushindi huu?
Hapana, huu ni mpira. Wenzetu wametutangulia, tumefanya mistake, wenzetu wametutangulia, lakini baadaye tulipokuja na sisi kukaa sawa, naona hata wewe mtangazaji uliona.
Ndio, nimeona, lakini kuna Tuseme mashabiki wenu ambao wamekuja kuwatazama hapa, umetoa kiingilio, umetoa 500 500 zao, walitegemea kupata ushindi. Sasa wewe unawaahidi nini katika mchezo ujao?
Sisi tunawaahidi wawe na moyo wa subira, kwani leo tumepoteza, lakini sio tarajio letu. Tulitarajia tushinde, lakini tumepoteza. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya. Na mtazamaji wa Chisco TV, huyo bwana ni kapteni ambaye ni wa timu ya Wakongwe FC kutokea hapa Kabuku. Umeweza kumsikia yeye anasema kwamba mchezo mpira ni furaha na yeye hawajashindwa, ila tu wenzao wamewazidi nguvu na kuweza kuondoka na goli 3, wewe umepata goli 2. Lakini kikubwa amesema wataweza kuongeza kufanya mazoezi ili kuhakikisha mchezo ujao wanaweza kupata ushindi katika michezo ambayo inakuja hapo karibuni. Mtazamaji wa Chisco TV, hapo kesho pia tutakuwa mubashara kabisa hapa hapa katika uwanja wa Kabuku hapa wilayani Handeni mkoani Tanga. Kikubwa ni wewe tu kukaa hapo katika TV yako na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, kuandika kwamba Chisco Media, na unaweza kutupata na unaweza kupata mubashara kabisa matangazo yetu kutokea moja kwa moja hapa uwanjani wilayani Handeni mkoani Tanga. Nilikuwa Halima Mtoto, lakini pia nilikuwa na mtangazaji mwenzangu Amon kutokea hapa hapa mkoani Tanga. Asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Chisco TV.